Ya kikosi chao. Mchezo wao wa mwisho kucheza wa ligi walipoteza mbele ya Tabora United kwa mabao 3-1, na moja ya sababu ambazo zilitajwa kwenye mchezo ule ni kutokana na majeraha ambayo yalikuwa yamekiandama kikosi chao pamoja na adhabu kwa baadhi ya wachezaji hususan kwenye eneo la safu ya ulinzi. Lakini kwa upande wa daktari wa kikosi cha Young Africans, Moses Etutu ameweza kuzungumza kuhusiana na hali ya kikosi cha Young Africans na jinsi ambavyo ratiba yao ya mazoezi ilivyo kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya kalenda ya kimataifa ya FIFA, na ni wachezaji wawili tu ndio ambao wana majeraha, lakini ameweka wazi muda ambao watakuwa nje ya uwanja. Huyu hapa daktari wa Young Africans Moses Etutu.
Kiujumla hali ya kikosi inaendelea vizuri. Tumekuwa na majeruhi kidogo kwa kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi majeruhi wachezaji ambao tulikuwa nao wenye majeruhi nao wanaanza kurejea. Tumepata majeruhi kwa Azizi Andambwile mechi ya mwisho alipocheza, na ni alipata sprain ya ankle grade 1. Tunategemea ndani ya siku 10 ataweza kurejea kwenye majukumu yake ya kawaida. Kwa hiyo sasa yupo anauguza jeraha, lakini tunategemea ndani ya muda huu atakuwa ameshapata nafuu na kuweza kurejea kuendelea na mazoezi na mechi kama wachezaji wengine wa kawaida. Pia Boka ambaye yuko nje kwa muda, yeye naye alipata sprain ya ankle, na yeye pia tunategemea ndani ya wiki 2 atakuwa ameweza kurejea kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na wachezaji wenzake. Kwa hiyo hali ya mpaka sasa hali inaendelea hivyo. Yao yeye sasa amerejea, hana shida, alikuwa na homa kwa muda wiki 2, ni alipata viral infection, lakini tumeendelea kumtibu na sasa hivi ameweza kupata nafuu na amerejea kama sasa hivi unavyoona yuko kwenye mazoezi, amerejea kama kawaida na anaendelea na vizuri, tuna mazoezi bila shida yoyote. Kwa hiyo na ndio huyo anayerusha maji.
Ndio ndo yao amerusha, amekuonyesha kwamba yuko sawa.
Hiyo ndio yao, Sawa kabisa. And then wachezaji wengine wote ni wako sawa. Kuna baadhi ambao wameenda kwenye timu zao za taifa, wote wako salama, na hao waliobaki pia wote wako salama, hamna majeruhi makubwa ambayo yameweza kuripotiwa kwa wachezaji. So far naweza nikasema hao tu ndio wachezaji ambao tutakuwa tunawamiss kwa muda wa mazoezi ya hizi siku kadhaa hadi wiki 2, Boka na Azizi Andambwile, lakini wachezaji wengine wote watakuwa kambini kama kawaida. Kwa sasa ni programu ya kocha anaoifanya kutokana na mazoezi mbalimbali kwa wachezaji. Tunategemea kwa haitakuwa intense sana kutokana na kwamba baadhi ya wachezaji pia hawapo, lakini ni mazoezi ya kila siku ya kawaida na wachezaji wako kwenye hali nzuri tu kiafya, na hatutegemei kama watakuwa na fatigue au uchovu wote, sababu tunafanya mazoezi karibu, ni hapa hapa Avic. Kwa hiyo tunafanya kila jitihada ku prevent injuries zingine zisitokee wakati wa mazoezi, na tunategemea tutakuwa na kipindi kizuri hiki cha mapumziko wakati wachezaji wako kwenye timu zao za taifa, na hatutegemei kupata majeraha yote makubwa kutokana na tahadhari tunazozichukua kila siku.
Yes, bwana huyo ni Moses Etutu, daktari wa klabu ya Young Africans akizungumza kuhusiana na hali ya kikosi na wachezaji ambao wapo na majeraha na muda ambao watakuwa wapo nje. Kwa upande wa Boka wiki 2 na Azizi Andambwile atakuwa na siku 10 za kukaa nje ya uwanja.